Watu watatu wamefariki huko LOWER-Solai katika kaunti hiyo ya Nakuru kutokana na malaria. Vifo hivyo vimetokea katika kipindi cha wiki moja.
Idara ya Afya katika kaunti ya Nakuru haina vyandarua vya kuzuia mbu vya kuwapa wakazi wa eneo hilo, huku visa vya malaria vikiripotiwa kuongezeka. Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Nyumbani kwa Rebecca Kipkecha kijijini Arus, LOWER-Solai, mazishi ya mjukuu aliyefariki kutokana na malaria yanaendelea. Anasema mjukuu wake alizidiwa hata baada ya kupewa dawa za kupambana na makali ya malaria.
Ilikuwanga malaria lakini haikukuwa na juu sana. Sasa tunaona sasa venye tunaona hata kwa hii majirani ya karibu, kila mtoto anasema kichwa, saa zingine tumbo, ndio venye tunaona sasa.
Kwa sababu mkipeleka wanasema tu malaria iko very high, anapewa dawa, lakini ikirudi ikifika hapa tena inazidi. Lakini wakati tuna karibu atikurudisha tena inaenda ikimalizia njiani.
Jirani wa Rebecca, Jennifer Capone, pia anaomboleza. Hapa mwanawe Bansi Cherotich aliaga dunia baada ya kuugua malaria na kumwacha na mjukuu wa miezi 2.
Tungeomba watusaidie kama net, na tena pia wakuje watupimie, watupie lab, watupimie watoto pamoja na watu, ndio ili ugonjwa julikane kama ni ugonjwa ambaye ni mgeni imeingia, ndio hata sisi tuweze kujua.
Zahanati ya LOWER-Solai ndipo marehemu Bansi alifikishwa.
Wakati tukapima, tukapeleka kwa lab, results ikatokezea ni malaria. Tukatibu mgonjwa, tukawekea maji na tukapatia dawa. Dawa siko za malaria.
Kulingana na wakazi wa Arus wanaopakana na ziwa Solai, ni watu watatu waliofariki kutokana na malaria. Eneo hili linapakana na Baringo ambako watu 11 wanasemekana kufariki kutokana na malaria mwezi jana. Idara ya Afya hapa Nakuru inafanya uchunguzi wa vifo vya Solai na imetoa tahadhari ya ongezeko la visa vya malaria kutokana na mvua inayoendelea. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.